Gani, lakini pia ni mgeni wa aina gani? Karibu madam.
Asante. Naanza kujitambulisha kwa majina, naitwa Esther Mpanda, ni Youth Program Manager wa CSI Tanzania. Kirefu chake ni Childbirth Survival International, ambayo ina headquarters zake Marekani, Maryland. Tanzania CSI iko kwa takriban si chini ya miaka 10, na CSI ni NGO au nitasema ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linahusika na masuala ya afya ya mama na mtoto.
Ndio. Ndio. Sawa. Lakini pia unajua ukisema CSI Wabongo si tunapendaga sana kurahisishwa. Anataka kumrahisishia, anataka kuelewa kwamba CSI ni nini. Au ni shirika kijasusi, pengine labda ni shirika ambalo sijui linadili na nini, yani vile tu wanataka kusaidiwa mambo yaweze kuwa rahisi zaidi.
Nitarudia tena, inaitwa Childbirth Survival International.
Ndio.
Yaani kwa Kiswahili nitasema yani kama survival ni ku survive. Nafikiri ni kama unajua Kiswahili saa ingine kinatu kwa sababu tumezoea mambo ya kusema ya ku mix, lakini ni tunahakikisha hasa uzazi salama wa mtoto, yaani mtoto anatoka salama na anaepuka na kifo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndo nia yetu hasa ya kuanzisha NGO hii na kupunguza vifo kwa mama na watoto wakati wa kujifungua.
Ndio. Wakati wa kujifungua.
Yes.
Na hilo ndio lengo haswa la kuanzisha kwa organization hii.
Yes.
Lakini mimi ninavyojua kwamba kila organization inakuwa na futures and goals, ndio? Hasa kwa upande wa CSI, future yake ni nini na goals zake ni zipi haswa?
Our goals kwanza ilikuwa ni kuisaidia serikali kwa sababu kama unavyojua serikali ina mzigo mkubwa sana katika masuala ya kijamii hasa ya kiafya.
Oh yes.
Ni kusaidia kwenda zile remote areas, zile maeneo ambayo watu hawawezi kufikiwa kirahisi kupata elimu, ambayo tulikuwa tunatoa elimu kuhusiana na ubebaji wa mimba katika hali salama na kutoa zile signs ambazo mwanamke anaweza kupata wakati ana ujauzito asizidharau, kwa sababu mara nyingi kuna watu wanaweza kawa anabeba ujauzito afu anapata dalili anaona kama ni kitu cha kawaida.
Oh yes. Oh yes. Oh yeah. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kutoa elimu zaidi.
Ndio.
Tunajua serikali imekuwa inafanya hiyo kazi kwa muda mrefu na kwa kiwango kikubwa, lakini pia tuliona si tutie nguvu kidogo katika kusaidia jamii iliyotuzunguka na ingine ambayo iko mbali zaidi.
Sawa. Mara nyingi kitu kinapoanzishwa huwa kuna kuwa na matokeo ya kupokelewa. Hasa labda kuanzisha kwa organization hii CSI kwa Tanzania, mapokeo yake kwa jamii ya Tanzania ilikuwaje? Na je, ni mahali husika kwa Tanzania ama la?
Nimepokewa vizuri sana na nitakupa viongozi wawili ambao sisi CSI tumeshawahi kufanya nao kazi, alafu na NGOs ambazo tumeshawahi kufanya nao kazi.
Oh yes.
Tumefanya na White Ribbon na tumeshawahi kufanya kazi ambao nafikiri anatukumbuka na atatukumbuka bado. Alikuwa waziri wa elimu Ummy, alafu na rais mstaafu Jakaya Kikwete ni kati ya watu ambao walikuwepo katika sherehe ya kuadhimisha, ilikuwa ni miaka 5 CSI, na yes, na alikuwa ni mgeni rasmi Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete na Ummy Mwalimu, na tulikuwa na viongozi maambasada wengi tu.
Oh yes. Kwa Tanzania.
Kwa CSI inajulikana na haipo tu Tanzania.
Oh yes. Ndio.
CSI iko Somalia, CSI iko Uganda, CSI iko Marekani, CSI iko Ethiopia. Kwa hiyo inaendelea kukua na tunafanya kazi as a team.
Hapo hapo ukizungumza nilijaribu kupitia pitia baadhi ya mambo CSI, niliona kwamba ipo Tanzania, iko Uganda, iko Rwanda, kama sikosea na Burundi, lakini nchi ya Kenya sikuiona kwa East Africa.
Kenya ndo tunaanza, ndo tuko kwenye mchakato, lakini pia Somalia. Nafikiri Somalia pia ipo, kuiangalia Somalia ipo.
Ndio.
Yes. Kenya tunao representative, yani watu wanatuwakilisha. Haiko official, lakini tuna watu ambao wanawakilisha kufanya kazi za CSI.
Ndio. Kwa hiyo jukumu lenu kubwa kabisa ni kuwafikia wakina mama, si ndio? Sasa hapa pengine ambaye anatusikiliza angetaka kujua kwamba kuwafikia kwenu hiyo kuna kuwaje? Hatua za kuwafikia ni zipi na misingi ipi ambayo inafuatwa? Huenda pengine ambaye anakusikiliza wakati huo anaweza kawa amekuwa sehemu ya kunufaika na kile ambacho nakizungumza, huenda pengine labda alikuwa anakitafuta.
Tunachokifanya hasa, kwanza tumeshafanya kazi na hospitali kubwa za kitaifa kama Muhimbili, Mwananyamala.
Oh yes.
Tunakwenda tunatoa, kuna inaitwa delivery kit.
Ndio.
Ni kama ni kit ambayo mama mjamzito anatakiwa awe nayo. Ni vitu ambavyo muhimu ambavyo mama au mwanamke mjamzito anatakiwa awe navyo akiwa anaenda kujifungua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna hiyo program ambayo tunatoa vile vifaa bure Tunaenda kwenye hospitali za serikali bure kabisa kuwasaidia.
Bure. Ndio.
Tunakuwa na idadi fulani ya wamama, naweza kusema tunakuwa na idadi ya wamama 100 ambao tutakuwa wakati huo labda tumebarikiwa na hicho kiwango.
Ndio.
Kwa hiyo tunawasaidia, tunawapa bure kabisa, na pia tumekuwa tukitoa sanitary pads, kama unajua mataulo yale wadada wa watoto wa kike ambao tulikuwa tunatoa kwenye mashule, lakini pia tuna program na Jakaya Kikwete Youth Park ambao kila mwisho wa mwezi huwa tunaenda pale kutoa masomo ya masuala ya kujitambua, afya ya mtoto wa kike na jinsi ya kujikinga na athari ya mambo ambayo pia mtoto asije akapata mimba utotoni.
Ndio. Oh yes. Sawa sawa. Oh yes.
Kwa hiyo tunafanya both, tunawafikia jamii kwa kupitia elimu ya mtandaoni na kwenda physical.
Sawa sawa. Kwa hiyo unavyohisi sasa hivi CSI ipo mahali pake ambapo ni pazuri kabisa.
CSI iko mahali pazuri sana na ina future nzuri mno, kwa sababu mwanzo ilikuwa mgumu, lakini kwa jinsi ambavyo tunaona mwitikio wa ndasema wa jamii na pia hata serikali kwa ujumla, tumekuwa kuna baadhi ya viongozi ambao tumefanya nao kazi wana mwitikio mzuri sana, na pia hata serikali yenyewe kama unaona ni kati ya project zao kubwa sana wanazozifanya katika kupunguza vifo vya mama na watoto.
Sasa. Sasa ukizungumza hapo sasa hivi tunajua kwamba serikali ya awamu ya sita ipo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na ni mwanamke shupavu kabisa ambaye amehakikisha kwamba haya masuala yanakuwa ni masuala ambayo yanakuwa mahali pake ambako ni pazuri kabisa. Labda pengine kwa wakati huu mmenufaika chochote kutoka kwake, kwa sababu nahisi ulikuwa ni wakati mzuri kabisa pengine ambao mlikuwa mnausubiri, lakini kama hamjanufaika, lakini labda pengine upepo ukoje kwa sasa hivi?
Kunufaika kupo.
Mm.
Ye kama mama na tena ndo nzuri zaidi, kwa hiyo unajua.